Wateja huwa hawanunuagi bidhaa wala huduma. Wateja wanachokinunua, tunachojua, tumefundishwa, wananunua suluhisho, alright, la changamoto zao. Kila mmoja ukimuuliza atakwambia, ya, mimi nauza suluhisho. Suluhisho, wateja wangu wananunua suluhisho. Lakini leo nataka nikushangaze, nikuulize swali ambalo ni gumu hujawahi kulielewa, au nikwambie kitu ambacho hujawahi kukubali, ni kigumu lakini ndio ukweli. Wateja wananunua suluhisho la matatizo yao. Hiyo ni kweli. But unajua tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba hao wateja wako hata hilo suluhisho hawaelewi linatatua tatizo gani kwao, kwa sababu hata tatizo lao hawajalijua. Shida tumeambiwa tu kwamba wateja wananunua suluhisho. Hatukuambiwa inatakiwa pia tumuonyeshe mteja tatizo lake. Lazima mteja umuonyeshe tatizo ambalo unalitatua. Hasa ni tatizo gani unalitatua? Okay? Wateja wanunui nguo, wananunua muonekano. Wateja wanunui magari, wananunua urahisi, usafiri au status. Wateja wanunui nyumba, wananunua security kwenye maisha. Wateja sasa, security ndo suluhisho. Muonekano wa nguo ndo suluhisho. Status kwenye gari au kipando au uwepesi ndo suluhisho. Tatizo ni nini? Umeelewa? Hapo ndo maana watu wanachanganyikiwa, wateja wanashindwa kuelewa tatizo lako, wateja wanashindwa kununua kutoka kwako, yaani kwa sababu hawajajua suluhisho ambalo unawauzia linatokana na tatizo gani. Kwa hiyo ukitaka kuuza vizuri, ukitaka kufanya vizuri kwenye biashara, anza kwa kuwaonyesha wateja tatizo. Waonyeshe tatizo ambalo wewe una suluhisho lake. Yaani tatizo lenu, magari yenu yanaungua na moto barabarani. Tatizo lako wewe unajenga nyumba za hela nyingi sana, lakini huna uhakika hata nyumba ikiungua kwamba unaweza kupata hata nusu ya hiyo hela. Hilo ndo tatizo. Suluhisho nini? Nina bima ya nyumba. Watakuelewa zaidi. Tatizo lako wewe unaalikwa sehemu kubwa sana, lakini mavazi yako ndugu yangu yanafanya status inazidi kulegalega. Suluhisho umeona? Kwa hiyo mteja ukimtengeneza vile, automatic anaona kabisa ya hii kweli ni suluhisho langu. Umeelewa? So narudia sentence yangu. Wateja wanunui bidhaa wala huduma, wananunua suluhisho. Lakini shida ni kwamba wateja hawajajua changamoto yao ni nini. Ndiyo solution ina make sense. Yeah. Lakini changamoto ni nini? Kwa hiyo ukiweza kuwaonyesha wateja changamoto wanaopitia, alafu ukawapa suluhisho ambayo unaiofa, ni rahisi sana wateja kununua kutoka kwako. Wewe unasuluhisha nini? Solution unauza inatokana na changamoto gani? Hebu niambie changamoto ambayo unaiuza hapo, alafu nitakwambia ni uongo au ni kweli. Asante kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Shamsi Ramadhan, Duka Huru. E bana, usisahau kama umenunua Infinix Note 30 Pro, niambie kwenye comment, au kama unaweza enda kwenye social media account yako ni tag Duka Huru, alafu mimi nitarepost kwenye Insta story na selfie kali kabisa nitaipiga zawadi. Zawadi gani? Nitakuwekea the next video. Stay safe out there. Peace.